Hey, mbona mna furaha hivi?
Anko, si tulikuwa tunaongea stori zetu
Na
za huko nyumbani.
Za ushago.
Mm.
si hao watu tuliwacha kama wamehuzunika?
Hatuwezi kaa hivyo the whole day.
Ni mimi nimekumbusha Lena ile siku tulikuwa tunataka kukata kamba na mama yake na panga.
Na si nimesikia sauti nzito.
Nimesikia sauti ya mwanaume hapa.
Ni Linet.
Ah, nilileta naongea na base.
Eh,
Ha?
Mm.
si unasikia naongeanga. Na waenjoy tu eh.
Ah. Yeah. Anatufurahisha tu.
Nyinyi?
Ay, anko.
Linet,
Eh, auntie alikuwa hatuna ubaya, si tuko tu sawa.
Ama hatufai kucheka?
mnataka kumaanisha sikusikia hiyo sauti?
Ni Linet alikuwa.
Si ndio naongea hadi sasa.
Hebu ongea anko asikie.
Anko.
Anyway, tulikuwa tumekuja kuwaita tukule pamoja.
Sawa.
Karibuni sana.
Sawa, tunakuja.
Kuteni chini.
Sawa.
Lakini before tutoke. Anyway, karibuni chakula.
Sawa.
Asante, tunakuja.
Tunakuja.
Sawa.
Hiyo kicheko yenu.
Auntie, usijali.
Haya, mtukute chini.
Mm.
Nikule nyama kwanza.
Acha niwaambie. Mimi sijifichi tena. Sisemi ati ni mimi. Besi yangu mumeitumia, lazima mtanilipa. Lazima mtanilipa.
Mgongo.
Mike, unasema mgongo. Pole.
Guy.
Pole Mike. Acheni kumchekelea.
Ametosha.
Imagine.
Yaani mnanicheka juu nimetoshea hapa. Yaani mnaweza nicheka na nimekuja kuwasaidia.
Mimi sicheki.
Eh? Lakini usiwe na hema. Sikuwa napumua.
Pole Mike.
We. We, I think napaswa kwenda sasa. I think napaswa kwenda sasa.
Yes.
Na mliniambia Linet ni unaongea kama mwanaume.
Yes, ndio uncle.
Hebu
Ai. Nini? Nimesikia bass kwa hii nyumba.
Ni huyu.
Yaani hamwamini.
Ni huyu auntie.
Alafu mko suspicious.
Nikufurahia tu.
Linet, inamaanisha ni wewe unaongea kama mwanaume?
Yes. Kabisa nko. Ah, sasa unajua vile mimi ni funny.
Anatufurahisha tu.
Kama ni wewe unaongea na kama mwanaume ni sawa. Lakini angelikuwa mwanaume tu hivi ningepambana na yeye.
Wacha nianze na hizi nyama kabla wakuje.
Halo.
Halo?
Warigia. Hey, umepiga usiku?
Baba Mike. Sio siku ni. Hai, ile maneno bado mimi inanisumbua, hata nimejaribu kulala. Sijui yani kwa moyo wangu hata nilimuombea Mungu sana.
Ni mzuri, asante sana.
Sasa uko na nguvu?
Mambo ya kifo si mambo kidogo, lazima hata mimi inanisumbua. Hata nimejaribu kulala kwa kitanda, nimekosa nguvu. Nimejaribu kulala kwa kitanda nikashindwa, hata nimekuja hapa kwa kiti.
Au uko kwa kiti? Hata sasa mimi nashindwa, ni hata saa hii ndio najiuliza kwa nini sikulala huko, afadhali ningelala huko ama nikuje saa hii usiku.
Kuja kulala huko?
Unajua, yani namaanisha ningekuombea hiyo nini, unajua bado mimi najua uko na uoga kidogo. Nikuombee ningekuja tu huko tulale tukiomba, at least upate nguvu.
Hapana, hakuna maneno. Hapana, ni sawa tu, hauwezi kuja kulala huku. Sasa hiyo
Wewe maombi inahitaji sasa wakati huu.
hapana, huwezi kuja tulale tukiomba, hapana. Wewe ombea tu huko, na mimi wacha niombee hapa.
Kwani unatafuta nini, Chris?
Si nilikuwa nimepakua chakula.
Na nikaiacha hapa.
Nafikiria liwacha kama dirisha hujafunga na ninaona imefungwa, mlango imefungwa.
Hai.
Sio paka amekula huyu.
Paka. Paka ameuma chakula mpaka na kijiko. Huyu labda ni paka mtu huyu. Karibuni sana.
Asante auntie.
Karibuni chakula.
Maina, I am so grateful nimekuona na usilie tena, sawa? In case of anything just call me.
Sawa.
Otherwise uko poa sahi.
Tuko poa.
I hope I've cheered you up, eh? Tulia, tulia. Sidhani wameniona. Sawa?
Sawa sawa.
All right, have a good night, eh?
Good night.
Tutafunga gate.
Niombee huku. Ndio nasema yani sio nini ama nini, we vile hauna nguvu sasa. Unaona?
Wewe ombea huko na mimi niombee hapa. Si Mungu ni mmoja atasikiza.
Halo?
Nakusikia.
Sasa unaona sasa nitafute motorbike.
Hapana. Wewe ni usiku utakuja asubuhi. Wewe lala, pengine tutaonana asubuhi. Sasa motorbike unachukua ya nini?
Mike na mtoto ako namna gani na yeye?
Alienda na hajarudi. Aliniambia naenda kutembea kidogo, sijui sasa hata yeye na wewe lala, tutaonana kesho.
Na sasa saa hii ndio nasema ni usiku na mtoto ako nje. Sasa hii ni maneno gani? Unaona sasa ningekuwa huko muwe mtoto angeenda mahali.
Kwani ungemkataza kwenda?
Ndio naona bibi akiwa kwa nyumba ni kitu mzuri, ama yani tuseme angeniogopa kidogo juu sasa mimi ni kama yani ni kama mzazi.
Hapana, hiyo hapana. Hiyo sio ni manake.
Kwa hivyo sasa nikuje asubuhi.
Sawa.
Wewe jipe nguvu sasa, sio kukaa ati saa hata wewe mwenyewe upate usingizi unalala hapo mezani. Sasa hiyo ni nini sasa?
Fanya hivi, Warigia. Wewe tuongee kesho. Sawa? Bye bye.
Nitakuombea tu Mungu awapatie nguvu mkiwa na mtoto juu sasa kitu kama imetendeka, imefanyika, imefanyika, imetendeka.
Ndio.
Lakini mimi nimekosa usingizi, nimekufikiria sana nikakosa usingizi.
Sawa. Okay, utapata usingizi tu basi. Ni sawa tu. Okay. Tafuta usingizi.
Kesho asubuhi. Good night.
Sawa. Mungu wangu. Mungu wangu. Mbona umeniacha? Mbona umeniacha?
Siweke.
Sijisikii, unajua siweke tu tafadhali.
Na kwani mmeacha wapi Lena?
Ako nje anaongea na simu.
Okay. Sawa. Nilikaa huko juu mpaka nikashindwa hii. Kuje niwaangalie. Nimesahau mpaka wakati wa kukula umefika. Na chakula nishawapikia. Leo umetulia aje?
Niko tu sawa.
Shika uweke hapo.
Tumesema watoto wakule kwanza. Si vizuri wazazi wanakula na watoto bado.
Si ni nyinyi nawekea?
Haya.
Hai. Sasa Mungu. Mungu. Mawazo inanishika mpaka roho yangu nashindwa, Mungu nashindwa. Mke wangu Mama Mike, ni nini alikosa hapa? Ni nini alikosa hapa ndio aende pahali hajui, pahali hata aende kakufia huko? Ni nini sikumpa hapa? Ni nini alikosa? Si familia, si kijana wetu mzuri, si ni nini ulikuwa unatafuta? Ulikuwa unaenda kutafuta nini?
Nisaidie sana, hiyo mawazo inanishika ya kurudia pombe hiyo, niwache. Niwache kabisa.